La umaskini, namna ya kutoroka na kuponyoka nye umaskini, kitu ambacho sio kweli, sio kweli kabisa kabisa. Kwa hiyo hapa mimi sizungumzi ile hali ya kutokuwa tu na vitu, ingawa umaskini unaweza ukasababisha mtu asiwe na vitu, na hako ni kakitu kaeneo kadogo sana ka umaskini unachofanya, yani kutokuwa na hela. Naishi kwenye kajumba kabaya, naishi kwenye hali ngumu, mimi ni maskini sana. Hicho unachokiona kwamba yani sisi tumezaliwa hivyo, hali yetu ni ngumu, ni kakitu kadogo sana ambako umaskini unafanya. Sasa kama haka ni kakitu kadogo, jiulize maswali, umaskini unafanya kitu gani? Na ni kitu gani hasa? Tunaenda sawa sawa? Na ndio maana ni uongo wa shetani kwamba tunapoanza, mtu anapopata kazi anaamini kwamba sasa ndo nimeanza kutoka kwenye umaskini sasa, kwa sababu nimepata kazi, nimeanza kupata mshahara. Tunasimama na tunatoa na ushuhuda, mimi kwetu tulikuwa maskini, lakini namshukuru Mungu, mimi Mungu amenitoa. Okay, kwa nini anasema amemtoa? Kwa sababu kuna mshahara anapata. Tunaenda sawa sawa? Sasa kwa tafsiri hizi za ulimwengu ni za uongo, na ndio maana zinawafanya watoto wa Mungu waendelee kubaki kwenye umaskini, na hili dudu liendelee kuwatesa, na shetani ataendelea kulitumia, na utaona uhalisia wake wakati utakapofika ambapo hili dudu sasa litakachokifanya kwenye maisha ya mtu ambaye anapata kipato, litakachofanya ndipo utakapojua kwamba okay, kumbe tatizo langu lilikuwa sio kupata hela, tatizo langu ni kwamba sikuwahi kutokaga kwenye umaskini. Tunaenda sawa sawa? Ninapozungumza habari ya umaskini, ninazungumza habari ya dude linalojitegemea. Na ndio maana umaskini sio roho. Sio roho kama ambavyo wengi tunafikiri. Vunja roho ya umaskini, omba maombi ya namna hiyo. Sasa ninaamini kabisa wewe ni shahidi yangu. Umehudhuria masemina mangapi ya kuvunja roho ya umaskini? Umeomba maombi mangapi ya kuvunja roho ya umaskini? Lakini bado matatizo yako pale pale. Kwa sababu this is not a spirit, hii sio roho. Ili ni dude kubwa zaidi ya roho. Kwa sababu roho kinaweza kikawa kitu kimoja. Tunaenda sawa sawa? Kinaweza kikawa kitu kimoja. Na unajua kiuhalisia roho ni kitu gani? Unajua roho ni kitu gani? Roho ni lile neno lililotamkwa. Aidha amelitamka Mungu au amelitamka Shetani. Shetani ana uwezo wa kuumba maroho ya kila namna, kwa sababu maroho huwa yanaumbwa kwa kutamka. Anasema na maneno ninayoyasema ni roho. Maneno ninayoyasema ni nini? Ni roho. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Umaskini ni dude kubwa. Naomba nitumie hili neno labda utanielewa vizuri. Ni dude kubwa ambalo ndani yake sasa kuna maroho ya kila namna huko ndani. Sio roho moja. Kwa hiyo unapoenda unaposema ninavunja roho ya umaskini, umaskini wenyewe haukuelewi unaomba kitu gani. Unanielewa ninachosema? Narudia tena. Unapoingia kwenye maombi, unaposema ninavunja roho ya umaskini, umaskini wenyewe haukuelewi unaomba kitu gani. Kwa sababu umaskini sio roho. Umaskini ni dude kubwa ambalo ndani yake kuna maroho ya hovyo kuliko kawaida, mabaya na ya hovyo. Na kasehemu mojawapo ambako haya maroho yanaweza yakafanya ndio hicho sasa, kumfanya mtu akose pesa na nini na vitu vingine. Lakini hicho ni kitu kidogo kuliko unavyofikiri wewe mwenyewe kuhusiana na hiki kitu kinachoitwa umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini ni dude ambalo linajitegemea, lina uwezo wa create au kutengeneza au kuumba matukio mbalimbali kwenye maisha ya mtu. Narudia tena, umaskini ni dude kubwa, lina maroho machafu huko ndani, lina uwezo wa kutengeneza matukio mbalimbali kwenye taifa au kwenye maisha ya mtu. Tuko sawa sawa? Ngoja nikwambie kitu, labda utanielewa. Tunaenda taratibu, tunaweka msingi hapa. Sikiliza, umaskini una uwezo wa kuleta magonjwa. Sisi huwa tunajua kwamba kuna roho za magonjwa, si ndio? Sasa sawa, huo ni ukweli kabisa. Kuna roho za magonjwa na vitu vingine zinajitegemeaga. Lakini umaskini pia lina uwezo wa kucreate Magonjwa. Sasa ukikutana na mtu ambaye ugonjwa anaoumwa umeletwa na dude linaloitwa umaskini, alafu huo ugonjwa unataka kuuombea na kuukemea kama ugonjwa ulioleta na roho tu za magonjwa, huo ugonjwa huondoki. Ndio maana najaribu kukueleza, nimesema nitaenda taratibu ili unielewe, kwa sababu hili eneo linakuwaga na matokeo ya ajabu. Haleluya. Linapofanyika kwa imani na hao watu, huwa linakuwa na matokeo ya ajabu, ya ajabu, yasiyo ya kawaida. Hili lidude linaloitwa liumaskini linaweza likaleta ugomvi. Hili dude linaweza likasababisha vita. Hili dude linaweza likasababisha watu wa familia moja hawaongei. Hili dude linaweza likasababisha familia moja wanarogana, mjomba na shangazi wanarogana. Hili dude. Sasa sisi namna tunavyo deal nalo, tuna deal nalo kimakosa kwa sababu hatulijui sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Sisi tunapodili na umaskini, unapomwambia Mkristo shughulikia umaskini, yeye moja kwa moja anachowaza ni 2000 ambayo haiko wapi, kitu ambacho ni very minor, kwa sababu kuna watu wana noti nyingi lakini lidude ghafla namna hiyo. Kwenye Biblia kuna kutereza, kuanguka ghafla, si ndio? Na hakuanguka kwa sababu ana dhambi. Hakuanguka sio kwa sababu ana dhambi, lakini alianguka kwa sababu, unisikilize, alianza kupata pesa lakini hakuwahi kushughulika na umaskini. Hakuwahi kushughulika na hili dude linaloitwa umaskini. Na hili ndio tatizo la Wakristo wengi. Wengi sana tunapata pesa lakini hatujawahi kulishughulikia hili dude inavyopasa. Tunapoenda kwenye maombi, kwa sababu nimekueleza, nimesema ulimwengu wa roho ni eneo halisi na linawataka watu wenye akili timamu. Umeelewa nilichosema timamu? Yaani lazima uwe na akili timamu kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho hakunaga kuhurumiwa, kwamba kwa sababu sijui labda nitahurumiwa. Hakunaga kitu kama hicho. Hakunaga kitu kama hicho kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uwe na tafsiri sahihi ya vitu. Na ili upate tafsiri sahihi ya vitu, ndio maana Mungu anataka tujifunze neno la Mungu kila siku. Ili kanisa lipone, ili kanisa lipone, masemina kama haya, masemina kama wanaofundisha wakina Mwalimu Christopher Mwakasege, yalitakiwa kanisa kama hili linajifunza kila siku kwa mwaka mzima. Sio siku 4 alafu anaondoka alafu inatosha. No, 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 no. Hatujaujua vizuri ulimwengu wa roho namna unavyofanya kazi. Hatujaujua vizuri. Hatujaujua vizuri. Hizi semina za mara moja kwa mwaka hizi hazitoshi. Tunataka kanisa litoke. Tunataka huyu mtu kweli kweli ashinde, hasa kipindi cha mwisho. Hiyo haitoshi. Haitoshi. Ndio tumeenda mahali, ninaambiwa juzi tu, sio usifikiri naongea vitu vya wapi. Tumeenda mahali, mchungaji anakupigia simu kabla hujafika, anakuambia mtumishi, hapa watu wako bize, muda. Neno utakaposimama ni dakika 12 tu. Sasa usalimie, ukaribishe watu kwenye semina, utoe na neno. Dakika 12, sio uongo. Mke wangu hapa shahidi yangu. Hadi akaniambia, sema sasa mtumishi utasema nini kwa mfano? Nikasema okay, sio shida, ni kwa hasara yao wenyewe. Si ndio walivyoamua? Na Mungu ataenda nao hivyo hivyo walivyoamua, kwa sababu wako busy. Basi tutaona. Dakika 12 na tumefika pale, anasema mtumishi nilikupa dakika 12 lakini ratiba ilivyo dakika 7 7 7. Sasa mimi huwa naongeaga taratibu kama unavyoona. Nabembelezaga mtu, naweza hata ukalala hapa nyumbani mwa Bwana. Sasa hizo dakika 7 unajiuliza hivi nasemaje? Haleluya. Lakini Mungu ni mwema. Unaanza kuongeza dakika 7, unamaliza zile zile 7, ile unasema haya tusimame, unasikia watu ah. Baadaye kwa mchungaji, mbona mtumishi alisimama muda mfupi? Anaambia, kwani siku zote watumishi wanasimamaga dakika ngapi? Na walioniambia hizo dakika ni wakina nani? Si ni nyie wenyewe? Tungeongeza kidogo mtumishi. Leo hii tunaenda hayo maeneo, sio utani. Leo hii tumeenda maeneo, tulikuwa hapo mwezi uliopita. Tunaenda hayo maeneo leo, tunaenda hayo maeneo. Masemina waliacha kuweka wiki moja, saa hizi wanaweka wiki 2. Hili somo lenyewe, hili ni somo tunajifunzaga wiki 2. Kwa hata hapa tutakimbiza. Lakini kitu ambacho nataka ukione, nataka uone hivi mtu wa Mungu. Kuna uhalisia ambao umefichwa kwetu kwa muda mrefu.
Kuna uhalisia ambao umefichwa, sio kwa sababu hatutakiwi kuujua, lakini kwa sababu hatuna muda wa kutosha kuutafuta. We are very busy, hatutaki kukaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati unakaa hapo madhabahuni, unamwangalia mtu, unaangalia mtu namna hii. Ndio maana niliambia watu mahali fulani nikasema, wakati mwingine Mungu akikupa neema ya kuona vitu kwa watu, wala sio kitu cha baraka. Unaweza ukafurahia sana ukamwomba Mungu, nipe nione vitu vya watu, nipe nione, nipe ni... Ukianza kuona wala sio kitu kizuri kama unavyofikiri. Kwa sababu kuna wakati itakufanya unaliaga tu. Sasa unaona. Siku moja tumeenda mahali fulani, tulikuwa mkoa fulani, tunaendelea, alafu Roho Mtakatifu ananiambia, huyu mtu unamuona ni tajiri sana, lakini anaenda kuangukia pale. Na kanisani ni mtu mzuri, mtoaji kweli kweli. Anaenda kuangukia pale. Yaani huku ndani yangu moyo ukauma. Nikasema Mungu nisaidie. Nikasema nashindwa kuvumilia. Sielewi nilikosea au sikukosea. Nikamsimamisha yule mtu, nikasema sikiliza, ninaona hiki kitu. Ninaona hivi, ninaona unapanda ngazi, lakini ninaona unateleza pale unaanguka. Tuliondoka kwenye semina, hakuja. Tulivyorudi mwaka mwingine tena kwenye lile eneo, analeta ushuhuda wake. Mtumishi, yani kama vile uliniona, yani ulipoondoka baada ya muda tu, yani kila kitu kikaenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Naambiwa yes. Sasa ni wengi. Ukimwambia huyu ambaye leo kila kitu kiko vizuri, ukimwambia kwamba hili dude linatengeneza kitu fulani kwenye maisha yako, hili dude linaitwa umaskini, kuna kitu linakitengeneza na kitatokea muda mrefu, hawezi kuona. Kwa sababu hili dude ni kama panya, yani lina uwezo wa kung'ata na kufanyeje? Na kupuliza, kiasi kwamba huyu mtu kuona uhalisia sio rahisi. Haleluya. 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 Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo kuna watu leo mnapata pesa, unisikilize. Kuna watu leo unapata pesa ya kukutosha kula wewe na familia yako. Lakini hili dudu kuna kitu linatengeneza ambacho sio muda mrefu utauona uhalisia wake. Na kwa sababu kama hujawahi kufanya hili tukio la kutoroka kutoka kwenye umaskini, kama hujawahi kulifanya, na kuhakikishia, sio kwamba nakutishia, jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikutishii, lakini najaribu kukuambia ukweli. Lazima ujue, ukiendelea na tafsiri hiyo hiyo tulio nayo, hiyo ya kila siku hiyo, utaona matokeo yake. Lakini by the way, ninajua hapa nina mashahidi wangu wengi. Wengine hiki kitu ninachokisema mmeanza kukiona. Mmeanza kukiona ukishuka na kuanguka na hujui utainukia wapi. Na hii ndivyo dude linavyofanya. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa kifupi, nini maana ya umaskini? Umaskini ni kitu gani? Nenda hata kwenye sijui Umoja wa Mataifa wanaojihusisha na swala la umaskini na vitu vingine, nenda ukafuatilie umaskini ni kitu gani. Nenda ukafuatilie. Na kuna mashirika yako duniani yanafanikiwa sana kwa sababu umaskini upo. Na ndio maana moja ya kitu ambacho hawataruhusu ni wewe kutoroka kwenye hili dude. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini nchi zetu hizi za Afrika tuna kila kitu, tuna kila kitu, lakini umewahi kujiuliza swali, kwa nini bado ni maskini? Kwa nini? Haleluya. Haleluya. Unaelewa ninachojaribu kukuonyesha hapa? Tanzania tuna kila kitu, tuna maji. Hii nchi imezungukwa na maji. Hii nchi imezungukwa zaidi maziwa sijui manne sijui matano. Naposema maziwa sio manyonyo, maziwa maji. Haleluya. Zaidi tumezungukwa na bahari. Tuna maji. Tuna uwezo wa kufanya chochote tukawa tajiri kwa maji tu, sio kitu kingine. Maji tu tulio nayo. Lakini angalia tuko wapi? Misri wenzetu hapo wako juu sana kiuchumi. Misri wameshatoka kwenye hizi nchi za ulimwengu wa tatu, hawako. Angalia kilichowafanya wa Misri wawe matajiri ni kitu gani? Safi sana. Kilichowafanya wa Misri wawe matajiri Ni mto Naili. Mto Naili. Sasa muulize jirani yako, huo mto Naili unatoka wapi? Haleluya. Haleluya. Unatoka huko huko kwetu. Mwanza hapo wana ziwa Victoria, mto Naili chanzo chake ni nini? Wamechimba tu mfereji wapate hayo maji, na ile limewafanya nchi liwe litajiri. Sasa sisi angalia, liziwa lote lile tunalo. Sijui nenda huku tunayo, nenda huku Kyela tunayo, huku kila mahali. But we have nothing. Alafu hawa watu wanatupenda sana. Wanatupa hela kila. Umewahi kujiuliza swali, mahela wanayotupa kila siku, kwa nini bado tunazidi kuwa maskini? Kwa sababu umaskini issue sio kutokuwa na hela. Na hiki ndicho wanachozidi kutudanganya miaka yote. Shetani ndicho alichofanikiwa kutudanganya. Kama ingekuwa hela tungekuwa matajiri sisi. Ni mabilioni mangapi tunapewa? Viongozi wetu kila siku wanajisifia, tulikuwa ziara, tumekuja na mihela. Tumepiga hatua wapi? Mna madini, mna magesi, sijui mna matakataka ya kila namna. Lakini bado serikali inang'ang'ana kuchukua tozo ya bibi 1500 aliyo nayo huku, hiyo hiyo wanaitaka. Hili dude ni baya. Na hili dude, sikiliza, hakuna namna tuna uwezo wa kulishinda isipokuwa kanisa limeamua. Kanisa likiamua kwamba liko tayari kushughulika na hiki kitu, lina uwezo. Mungu alipoanza kunipa ufunuo wa hili somo, niliona maono. Niliona kama vile kuna uwanda mmoja mkubwa sana. Ni eneo liko tambalale namna hii, alafu likashuka jitu moja kubwa mno kama limejaza eneo lote lile. Alafu wakatokea watu wengi wakawa wanakimbia wanalipiga mishale. Ninaona kabisa ni mishale mikubwa, wengine wanarusha mikuki, ninaona kabisa. Lakini ile mikuki ikienda kwenye lile dude inakuwa kama toothpick. Toothpick si unafahamu? Inaenda inagonga inadondoka, inaenda inagonga inadondoka. Ilinichukua wiki mbili kuelewa hayo maono maana yake nini. Nilimuuliza Mungu, hiki kitu maana yake nini? Sikukielewa. Ndipo baadaye Mungu alipokuja kuniambia, akaniambia hilo dude unaloniambia, unaloliona ni umaskini ulioko kwenye nchi yenu. Akaniambia na unaoona hao wanarusha hiyo mishale ni kanisa. Akaniambia waambie hawawezi kuliua hili dude kwa mbinu wanazozitumia. Ndipo nilipoanza kukaa, Mungu tunafanyeje? Kitu cha kwanza ambacho Mungu alinionyesha, aliniambia ondoa ufahamu walio nao kuhusiana na umaskini kwanza. Na akasema kanisa likiamua ndipo na taifa litatoka. Kwa tunapozungumza habari ya kanisa, hatuzungumzi habari ya jengo, tunazungumza habari ya wewe. Wewe ukiamua, haleluya. Wewe ukiamua na yule akiamua, tukiamua kwamba hili dude mwisho kuanzia leo, tutayaona matokeo ya ajabu sana. Lakini sio kwa stahili hii tulio nayo. Tutaendelea kuteseka maisha yetu yote. Sasa umaskini ni nini? Sasa kabla sijasema umaskini ni nini, nikuletee hoja nyingine ya pili, kitu kingine cha pili. Kitu kingine cha pili. Kinyume cha umaskini ni nini? Utajiri, si ndio eh? Kinyume cha umaskini ni utajiri. Tunaenda sawa sawa? Sasa kwenye utajiri nitatumia neno fedha. Kwenye utajiri nitatumia neno fedha. Tuko sawa sawa? Nataka tuyaone haya mambo mawili, umaskini na fedha, ni vitu gani? Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Naweka msingi hapa, nataka unielewe. Kitu cha kwanza ni hivi. Tuanze na fedha. Fedha ni kitu gani? Fedha ni nini? Jambo la kwanza, tafsiri ya kwanza, fedha ni nguvu ya kiroho. Hilo la kwanza. Fedha ni nguvu ya kiroho. Kama vile ilivyo umaskini ni nguvu ya kiroho. Fedha ni nguvu ya kiroho. Kama vile ambavyo umaskini ni nguvu ya kiroho. Hizi ni nguvu kubwa mbili zinazoutawala ulimwengu. Ni nguvu kubwa mbili zinazotawala ulimwengu. Na ni very Powerful. Very powerful. Tunaenda sawa sawa? Umewahi kujiuliza swali, nini kinatokea? Nini kinatokea taifa zima linakuwa maskini? Nini kimetokea? Taifa zima. Sio taifa tu. Umewahi kujiuliza bara zima, bara, unaposema bara la Afrika, bara zima, sijui bara la Antarctic, sijui bara la nani, bara zima ni maskini. Umewahi kujiuliza swali, hiki kitu kina nguvu na uwezo kiasi gani? Kwa sababu hakuna anayependa umaskini. Na kama hakuna anayependa umaskini, maana yake ni kitu kinachoforce kumfanya mtu awe. Sasa huo uwezo wa hicho kitu cha kufanya bara zima liwe maskini, hicho kitu inaitoa wapi? Kwa jambo la kwanza, umaskini na utajiri ni nguvu za kiroho. Hilo la kwanza. Kwa hiyo unataka kudili na umaskini, unataka kudili na utajiri, ni lazima ujue namna ya kudili nao kiroho. Ndio maana hakuna mtu yoyote aliye tajiri ambaye hayuko kiroho. Hata mmoja hayuko. Tafuta tajiri yoyote, hasa matajiri wa Kiarabu na vitu vingine. Hayuko tajiri hata mmoja ambaye hayuko kiroho. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Sasa angalia sisi tafsiri tulio nayo kuhusiana na nguvu. Sisi kwetu wa Kristo, nguvu ni kitu gani? Sisi kwetu wa Kristo, nguvu ni kitu gani? Na ndio maana hata tunapoenda kwenye maombi mara nyingi kuomba nguvu za Mungu, huwa tunaombaga kitu gani? Tunapoomba nguvu za Mungu, wewe mwenyewe ni shahidi yangu, unapoomba nguvu za Mungu huwa unaombaga kitu gani? Na umewahi kujiuliza swali, kwa nini mara nyingi hizi nguvu tunazoziomba za Mungu kwa nini hazikaagi? Niamini ninachokuambia. Una uwezo wa kuliombea kanisa hapa nguvu za Mungu. Tumefanyaga sana hayo mambo. Unaliombea kanisa nguvu za Mungu, wanagaragara chini, nguvu za Mungu zinajaa, lakini ukija kesho kutwa kama vile hawajawahi kupokeaga hata tone la nguvu. Hamna kitu tena. Umewahi kujiulizaga swali, hiyo kitu inatokea inasababishwa na kitu gani? Ni kwa sababu hatujaelewaga nini nguvu za kiroho. Na tunapoomba nguvu za kiroho tuombe kitu gani? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mtu ananielewa ninachojaribu kusema? Sisi tunapozungumza habari ya nguvu za Mungu tunafikiria haya. Hata ukiwaambia Wakristo hapa tusimame tuombe nguvu za Mungu, hata hapa tu nikisema simama tuombe nguvu za Mungu, fikiria wewe, ona tu watakachokuwa wanafikiri ndani yao. Kitu cha kwanza ambacho tunafikiri na tunaamini kwamba ni nguvu za Mungu ni hivi. Huwa tunaamini kwamba nguvu za Mungu maana yake ni ule uwezo wa kuomba sana au masaa mengi. Yaani kuwa na nguvu za Mungu wewe. Muulize unajuaje? Sasa nikiingia kwenye maombi nilikuwa naomba wewe. Njoo baada ya wiki muulize ile nguvu ya maombi ipo. Yaani nashangaa kabisa. Yaani nikiomba, yaani napiga mwayo nguvu zote zimeisha. Ni kwa sababu we don't understand. Hata Mungu anapotushushia hizo nguvu huwa hatuelewagi ni kitu gani Mungu ambacho amefanya. Hatujuagi. Haleluya. Yaani unaposema Mungu amenishushia nguvu leo nimesikia nguvu, hatujuagi ni kitu gani tulichokipokea. Sisi tunafikiri cha kwanza nguvu za Mungu ni ule uwezo wa kuomba, kukaa kwenye maombi muda mrefu. Sasa sikiliza, kukaa muda mrefu kwenye maombi haimaanishi kwamba hizo ndo nguvu za Mungu. Ingawa sawa, nguvu za Mungu zina uwezo wa kumsaidia mtu akaomba muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba hizo nguvu ndo zipo ndo zinazofanya hicho kitu kwamba aombe muda mrefu. Ni Wakristo wachache sana wanajua kwamba Mungu anawashushiaga nguvu ndani yao. Kwa sababu wengi tunajipimaga kwa ninaomba masaa mangapi, nina uwezo wa kukaa kwenye maombi masaa mangapi. Ukikutana na Mkristo ambaye hawezi kukaa kwenye maombi muda mrefu, tayari anajiona yeye hanaga nguvu za nani? Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Yaani usipoomba muda mrefu huna nguvu za Mungu. Kwa mtu anajitahidi aombe muda mrefu. Sasa muulize, anakaa kwenye maombi muda mrefu anaomba kitu gani? Anaomba viatu na soksi. Mambo ambayo angekuwa na hela asingeomba. Wamuulize mwenzako, nguvu tulizonazo za maombi tunazielekezaga wapi? Tunaombaga vitu gani? Baba nisaidie nipate ada. Mungu nisaidie nipate kazi. Akipata kazi, Mungu nisaidie wasinifukuze baba, wasinifukuze baba. Hayo ndio maombi. Sasa akikaa saa 7, wasinifukuze, moto, najizingira kwa fire. Haona hapo ndo nina power.
Mungu afurahii sana maombi ya maskini. Hapo hawajapenda kabisa. Nitakueleza umaskini linachofanya, alafu utanielewa nilichokisema. Haleluya. Nitakueleza hili dude linachofanya, alafu utanielewa kwa nini nakwambia Mungu afurahii maombi ya maskini. Na wala usinikasirikie. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio maskini. Utanielewa hapa, tutatoroka, alafu utaelewa kwamba kumbe kweli, yani kule nilikokuwa nilikuwa napoteza muda wangu bure. Utaomba na maombi yako yatakuwa na matokeo. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwani maombi ya nani huwa yanajibiwaga na ya nani huwa hayajibiwi? Ya maskini au ya tajiri? Haleluya. Haleluya. Kama maombi ya maskini yangekuwa yanajibiwa, asingekuwa maskini leo. Mgeukie mwenzako mwambie asingekuwa maskini. Usimwambie usingekuwa maskini, mtagombana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Tunaomba maombi mengi ambayo hayajibiwi. Tunaomba maombi mengi ambayo hayajibiwi. Nini kina